Kenya imekuwa taifa la kwanza duniani kuzindua mikakati mahsusi ya kukabiliana na semi za chuki. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Jaji Mkuu Martha Koome amesema visa 21 kuhusu semi za chuki viliripotiwa mwezi Mei mwaka huu. Naye mwenyekiti wa Tume ya Utangamano na Mshikamano wa Kitaifa Kasisi Samuel Kobia aliwaonya wanasiasa na Wakenya dhidi ya matamshi ya chuki na uchochezi, akisema wahusika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
For you.
Katika juhudi za kukabiliana na semi za chuki, serikali imezindua mpango ambao unafanya Kenya kuwa taifa la kwanza duniani kuzindua hati maksusi ya kukabiliana na semi hizo za chuki. Mpango huo utahusisha zaidi ya maafisa 50 watakaopelekwa kote nchini kukusanya takwimu na kufanya utafiti kuhusu jinsi ya kukabiliana na kuzuia semi za chuki.
Avoid actions that will bring you into conflict with the law through hate speech, because it is not a joyous occasion to see somebody being prosecuted. We want people to be working to develop this nation, but not to spend time going in and out of court to answer to charges, especially on hate speech.
Jaji Mkuu Martha Koome alisema mahakama maalum zimeanzishwa kusikiza na kuamua kesi kuhusu semi za chuki, huku tayari visa 21 vikiwa vimeripotiwa mwezi Mei mwaka huu. Akiwaonya wanasiasa dhidi ya matumizi ya chuki ambayo huenda yakazua ghasia, Jaji Mkuu alihimiza mashirika ya umma pamoja na sekta ya kibinafsi kushirikiana katika vita dhidi ya uovu huo.
I therefore implore also our political actors to put national interest above self-interest. Do not ethnically polarize Kenyans.
Kupitia mpango huo, tume hiyo ya mshikamano wa kitaifa pia itazindua sera kuhusu maeneo ya kazi za kuzuia usambazaji wa semi za chuki na kuwawezesha asasi za kisheria kukabiliana na semi hizo.
This early warning information will be supplemented by reports from community perception surveys that will be conducted by Amnesty International and availed to Uwiano.
Frederick Muoki, Darubini.